Huu utamaduni wa kufanya chaguzi kila siku, ina maana chama kitakuwa hakifanyi kazi nyingine isipokuwa uchaguzi tu kila siku. Chama cha siasa ni zaidi ya uchaguzi, kinahitaji kujijenga na kujijenga katika mazingira ambayo hata kufanya mikutano ya kisiasa haturuhusiwi. Sasa unategemea mtafanya nini? Mnashiriki chaguzi, mnaonewa kwenye chaguzi, sheria hazifuatwi, vyombo vya dola ndio vinashiriki katika uchaguzi, alafu nyinyi mnaendelea kushiriki tu chaguzi. Lazima kama chama cha siasa tutakwenda, unafika mahali unaamua, una retreat, unarudi nyuma tena, mnaangalia, mnaweza mkatoka tena. Na mimi sikusema kwamba tunasusia chaguzi zote hapa. Tumesema uchaguzi uliotangazwa kuna kata 37 na jimbo moja la uchaguzi, kwa sababu hatuoni dalili yoyote, hatuoni dalili yoyote ya kufanya marekebisho yoyote ya msingi katika hatua ya sasa. So tukasema kwa sasa hivi tunapeleka nguvu yetu kubwa katika kujaribu kukijenga chama. Swala la chama kushindwa kwa margin kubwa, waandishi wa habari saa nyingine na nyinyi mtusaidie katika uchunguzi, kwa sababu ninyi tunasema ni fourth estate. Kuna mambo mengine sitegemei waandishi wa habari mje muyapate Chadema. Ninyi mko field, mnaona hali halisi inayotokea, mnaona hali ya uchaguzi ilivyo, sheria zinavyofanywa mnaziona. Kama mtategemea kwamba Chadema ndio wenye solution peke yake, hili ni tatizo la nchi, sio tatizo la Chadema. Kufa kwa demokrasia katika nchi hii sio faida ya Chadema au ya Mbowe, au sio hasara ya Mbowe peke yake, ni hasara yetu wote kama taifa. Kwa hiyo lazima muone hili jambo tunalolizungumza sisi ni sehemu ya tatizo lenu. Na ninyi ni waandishi wa habari, mnakwenda kwenye vituo vya kupiga kura, mnaona hali ya uchaguzi ilivyo. Za maandishi bado nauliza mmeshindwa kwa margin kubwa. Sasa hapo ndugu yangu mimi sijui nitakusaidiaje. Kwa hiyo kwa kweli katika swala la kushindwa kwa margin kubwa katika uchaguzi ambao haukuwa huru na haki wa mazingira haya, ilikuwa ni military parade ile, haikuwa uchaguzi. Na hisia kwamba pengine tunashindwa kwa majinio kwa ajili ya mwenyekiti. Mwenyekiti alikwenda kupiga kura Ukonga au mwenyekiti alikwenda kupiga kura Monduli? Kwa hiyo eti wameshindwa sana Monduli, kura zimeibiwa sana Monduli kwa ajili ya mwenyekiti. Well, kila mmoja ana uhuru wa opinion, nipende kuheshimu opinion yako. Msuya anazungumza uamuzi huu wa kuto kushiriki chaguzi, tutarahisisha watu kwenda Chama cha Mapinduzi. Ni hivi, watu kuhamia Chama cha Mapinduzi aidha kwa kupenda ama kwa mazingira yanayowakabili, hatuna uwezo wa kuyazuia. Hatuna uwezo. Na kila mtu akitoka lazima atafute mnyonge wake, na mimi mnyonge wa sasa hivi ni Mbowe. Kila anayehamia kule lazima anaambia sema Mbowe hivi, Mbowe hivi, Mbowe hivi, Mbowe hivi. Mimi nafikiri labda Mbowe ningekuwa wiki, CCM ingeshangilia zaidi kwamba Mbowe aendelee kuwa wiki ili tuendelee sisi kushinda. Hivi kweli kuna siku CCM wanaiombea Chadema iwe imara, Mbowe awe imara na uongozi wa Chadema uwe imara ili CCM ifurahi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wana target zao. Sasa kama wana target wenye vitu wa vyama vya siasa, mimi hawajaweza kunipata katika kona ambayo wanaweza wakanifanya nikapiga magoti. Sitapiga magoti.
Je, wajua maelfu ya viwanda na biashara vimeanzishwa mwaka huu? Je, wajua vijana wengi walio na sifa stahiki wamepata ajira? Ni zamu yako sasa. Jiunge na kozi ya ICDL uwe na uhakika wa ajira. ICDL ni kifupi cha maneno International Computer Driving License. Inapima uelewa wa mhusika katika masuala ya tehama na kufanya utambulike duniani kote. Kwa kupitia ICDL, kazi inarahisishwa, muda wa gharama na uzalishaji vinapungua. Kozi nyingine muhimu kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi ni TALI, Professional Development, Kiingereza na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718385424 au tovuti yetu www.pctl.co.tz au barua pepe courses@pctl.co.tz.
Moto hauzimi. Moto hauzimi.
Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.